Watu wengi wanapenda chakula aina ya chipsi, kila sehemu, kila mahala, lakini wengi pia hawajui nini chanzo na sababu mpaka ya chakula hiko aina ya chipsi kipo mpaka sasa hivi. Ngoja nikuelezee kuhusu George Crum ambaye ndiye mvumbuzi wa chipsi ya viazi. George Crum alikuwa mpishi mashuhuri Afrika ambaye alifanya kazi katika Moose Lake House huko Saratoga Springs, New York katikati ya miaka 1800. Kulingana na hadithi ya upishi, Crum aligundua chipsi ya viazi wakati wa kazi yake katika mgahawa. George Speck alizaliwa na wazazi wake Abraham Speck pamoja na Diana Tully mnamo Julai 15, 1824. Alikulia kaskazini mwa New York na katika miaka 1850 aliajiriwa katika Moose Lake House, mgahawa wa hali ya juu ambao ulihudumia familia tajiri za Manhattan. Mlinzi wa kawaida wa mgahawa huo, Commodore Cornelius Vanderbilt, alisahau mara kwa mara jina la ukoo la Speck. Hilo lilimfanya waombe wahudumu kupeleka maombi mbalimbali kwa Crum, hivyo kumpa Speck jina anayojulikana nalo sasa. Kulingana na hadithi maarufu, chipsi ya viazi iligunduliwa na yeye wakati mteja wa kuchagua Vanderbilt mwenyewe, kulingana na ripoti zingine, alirudisha agizo la kaanga za Ufaransa mara kwa mara, akilalamika kuwa zilikuwa nene mno. Akiwa amechanganyikiwa na matakwa ya mteja, Crum alilipiza kisasi kwa kukata fungu la viazi karatasi nyembamba nyembamba, kuvikaanga hadi viive na kuvitia chumvi nyingi. Kwa kushangaza, mteja alipenda sana. Punde Crum na Moose Lake House ilijulikana sana kwa chips zao maalum za Saratoga. Idadi ya akaunti mashuhuri zimepinga hadithi ya uvumbuzi wa upishi wa Crum. Mapishi ya kukaanga vipande vyembamba vya viazi tayari yalikuwa yamechapishwa katika vitabu vya upishi mwanzoni mwa miaka 1800. Zaidi ya hayo, ripoti kadhaa juu ya Crum mwenyewe ikiwa ni pamoja na wasifu wa 1983 alioagizwa wa mpishi na kumbukumbu yake mwenyewe, hakuna ajabu katika kutaja chipsi za viazi. Wakati huo huo, dada wa Crum, Kate Wicks, alidai kuwa mvumbuzi halisi wa chipsi ya viazi. Mazishi ya Wick yaliyochapishwa katika The Saratogian mwaka wa 1924 aliyosomeka, dada wa George Crum, Bi Catherine Wicks, alifariki akiwa na umri wa miaka 102 na alikuwa mpishi katika Moose Lake House. Kwanza alivumbua na kukaanga chipsi maarufu za Saratoga. Taarifa hiyo inaungwa mkono na kumbukumbu za Wicks mwenyewe za hadithi hiyo ambayo ilichapishwa katika majarida kadha wa kadha wakati wa uhai wake. Wicks alieleza kuwa alikuwa amekata kipande cha viazi na kukikaanga kwenye kikaango cha moto bila kukusudia. Alikuwa amemruhusu Crum kuionja na idhini yake ya shauku ikisababisha uamuzi wa kutumikia chips. Wageni ambao walienda kutoka sehemu mbalimbali hadi Moose Lake House kwa ajili ya kuonja chipsi maarufu za Saratoga, wakati mwingine hata kuchukua safari ya maili 10 kuzunguka ziwa ili tu kufika kwenye mgahawa huo. Kerry Moon ambaye alikuwa ndiye mmiliki wa Moose Lake House baadaye alijaribu kudai mkopo kwa uvumbuzi huo na akaanza kuzalisha na kusambaza chipsi za viazi kwenye masanduku. Mara Crum alipofungua mgahawa wake mwenyewe katika miaka 1860 huko Malta, New York, alitoa kila meza na kikapu cha chipsi. Chipsi za Crum ziliendelea kuwa tamu sana hadi miaka 1920 wakati mfanyabiashara aliyeitwa Herman Lay, ndio huyo Lay, alianza kusafiri kote kusini na kutambulisha chipsi za viazi kwa jamii tofauti. Wakati huo urithi wa Crum ulipitwa na uzalishaji mkubwa na usambazaji wa chipsi za viazi kwa kiwango cha kitaifa. Na hiyo ndiyo hadithi ya viazi ama chipsi, chakula ambacho kinapendwa na watu wengi sana. Na hiyo ilijulikana kutokana na kuvumbua chips za viazi baada ya kukataa oda ya mikate ya Kifaransa nyembamba zaidi licha ya mteja anayehitaji sana. Hadithi hiyo tangu wakati huo mpaka sasa hivi imetolewa. Crum alipata mafanikio makubwa sana, lakini pia mpaka sasa hivi ametuachia chakula ambacho kinapendwa hasa na wanafunzi.